Uhali gani mpenzi msikilizaji na mwanafamilia wa Simulizi Club? Karibu katika kiringe cha riwaya. Leo nipate kukupa sehemu ya 11. Sehemu ya 11 ya Himaya ya Mateso. Ikiwa mtunzi ni Zuberi Maruma, waweza kumpata kwa nambari za simu 0759427653. Sehemu ya 10 tulishia pale ambapo Godi ambaye ni Ibrahim na mzee Othman walikuwa huru na ndani ya Pakistan. Kabla tujaendelea, basi tuhamie upande wa pili katika shule ya sekondari Garden Secondary School. Ilikuwa ni saa 10:30 mida ya jioni, yani tunasema alasiri. Baada ya matangazo, wanafunzi wakaruhusiwa kutawanyika tayari kuondoka. Wenye kwenda hostel waliongoza, wenye kwenda makwao pia walifanya hivyo kwa kufuata uelekeo wa geti. Pia waliokuja na magari yao walielekea maegesho, mmojawapo akiwa ni kijana Fabian Mtakila Fiao, mtoto wa waziri wa ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mtakila Fiao. Alifika ilipo gari yake aina ya Toyota VHC, akafungua mlango wa gari na kuingia ndani, lakini ghafla akahisi uwepo wa mtu. Siti ya nyuma ilikuwa na mtu. Akataka kugeuka, akashtushwa na sauti kali tena yenye amri. Tafadhali, ili kuendelea kuwa hai, fata maelekezo yangu. Pandisha vioo juu. Fabian huku akitetemeka akapandisha vioo juu kama alivyoelekezwa, huku macho yake akitupia kwenye vioo angalizi, yani vile vya satimila. Kilimwezesha kuona nyuma. Alipata kumwona mtu mwenye asili ya Kiarabu akiwa akamshikia bastora. Na cha ajabu, Mwarabu yule aliongea Kiswahili kilichonyooka kabisa, lugha kuu ya Ganyakite. Wow, vizuri sana. Sasa ongoza nafuata maelekezo yangu ninavyokuelekeza. Haya, toa gari nje na sitaki utetemeke mpaka tugundulike, ukasababisha nikaua watu wasio na hatia bure. Fabi alitingiza kichwa kisha kuafiki na kuelekea kama alivyoambiwa pasi na kuleta ubishi wowote. Masaa mawili baadaye, ofisi ya waziri wa ulinzi na usalama, Waziri Mtakila Fiao akiwa bizi ofisini kwake na baadhi ya maofisa wa jeshi la ulinzi na usalama, ghafla simu yake ikaita. Kuangalia mpigaji ni mwanae, alipuuzia sababu alikuwa kwenye kikao. Akaendelea kuongea na ghafla simu ikaita tena, akaikata. Safari hii akaiweka silence. Ghafla akahisi message kuingia, na si ndipo akaifungua. Macho yalimtoka pima, mshangao ukamvaa. Akajitahidi asigundulike na viongozi wale wa kijeshi. Waliwahi kupata mafunzo na kujua saikolojia vizuri, ila ikashindikana. Maafande wale waligundua mkuu wao yupo kwenye matatizo tena makubwa sana. Kuna nini mheshimiwa? Afisa mmoja akahoji, akionekana wazi kutaharuki na hamu ya kujua kilichompata mkuu wake. Nipo sawa. Ndio, nipo sawa, ila kwa sasa naomba nifunge kikao. Nikihitaji msaada wenu nitawajulisha. Ondokeni kwa sasa. Mheshimiwa Mtakila aliongea maneno mengi huku akizidi kutetemeka. Viongozi wale ikabidi watoke na kumwacha mheshimiwa mwenyewe kama alivyotaka. Punde simu iliita tena. Safari hii aliipokea haraka sana. Unaongea na ndugu Ibrahim Albanana, mkuu wa kitengo cha usalama Al-Qaida. Nadhani umesikia mauaji tuliyofanya ya mtoto wa waziri mkuu wenu baada ya ombi letu la kumwachia huru ndugu yetu na mwenzetu Othman mliomfunga gereza la Soba. Tunakupa masaa 24 kutoka muda huu mpaka kesho mida kama hii. Kama hamjamwachia na kutumia video tukimchinja mwanao. Sawa, tafadhali msimzuru. Msimzuru mwanangu, nitafanya kama mlivyonielekeza. Simu ile ilikatwa. Haikupita tena muda ule ule, Waziri Fiao aliwaza ataharifu vipi jeshi la polisi. Akaona atampoteza mwanae. Hakutaka kabisa kuijulisha serikali, akikumbuka kilichompata mtoto wa waziri mkuu aliyetekwa kama wake, ikatolewa masaa 24. Yalipoisha masaa hayo, waziri mkuu alitumia video ya mtoto wake wa kike Messi akichinjwa kama kuku na jeshi alikusaidia chochote kile. Siku hiyo Alikuwa ovyo na wala hakudiriki kumweleza mkewe, alifanya siri. Fabian alikuwa ni kipenzi chake, hivyo alimdanganya mkewe kuwa mtoto kampigia simu atarudi nyumbani siku hiyo, kasafiri kwenye masomo, yani masomo ya ziada kwenye project. Hivyo siku inayofuata angerudi, mkewe akaamini hilo. Siku iliyofuata asubuhi, waziri alimpigia simu mkuu wa magereza Bi Judith na kumwagiza haraka sana amwachie huru Sheikh Osman, ampe vitu vyake na ndani ya masaa 24 asiwepo hapa nchini. Ndipo mkuu wa magereza akaagiza Othman aachiwe huru. Othman akaomba pia Godi naye aachiwe huru vile vile ili kuokoa maisha ya mwanae. Waziri wa ulinzi akakubali kila kitu, akipanga kuidanganya serikali kufa kwa watu hao. Othman na Godi wakawa huru baada ya kuondoka nchini kwa siri sana na kuelekea Pakistan. Huku nyuma ikitangazwa wamekufa kwa gereza lile, kufa ikionekana ni kitu cha kawaida sana. Al-Qaida wakamwachia huru Fabian. Rais Zuberi moyo wake ukatulia baada ya kusikia Godi kafariki. Ukiua kwa upanga, utafariki kwa upanga, akajisemea huku akitabasamu, macho yake akiwa kwenye TV, mkuu wa gereza akiongelea juu ya vifo hivyo. Hakujua maskini. Turudi Pakistan. Hatimaye ndege ile ilitua uwanja wa kimataifa, uwanja wa Jinnah. Godi ama Ibrahim pamoja na Uthmani wakashuka nje. Tayari kuna watu walikuja kuwapokea, polisi kafuata, wakakumbatiana, wakaelekea mpaka eneo lililopo magari, wakaingia na safari ikaanza. Godi alishangazwa na jinsi Pakistan palivyokuwa pazuri, tofauti na alivyofikiria. Majengo ya magorofa, barabara tano tano za juu na chini, pia wanajeshi waliozagaa mitaani. Walifika katika jumba moja la kifahari lenye ghorofa 8, wakaingia humo. Ndani kulikuwa na watu wengi wa kike na wa kiume. Wa kike wakiwa wamefunga nikabu kutoruhusu nyuso zao zionekane, huku wa kiume wakiwa na kanzu, huku wakiimba na kucheza kwa sauti tamu kabisa. Wengine wakiwa wamekaa na wengine wamesimama. Kulikuwa na sherehe za kumsifu Mtume, yani Maulid, kukaribisha ndugu Othman na kumkaribisha ndugu Othman nyumbani. Pale palikuwa ni kwake. Godi hakuamini kama mzee yule aliyekuwa naye gerezani ndio tajiri kiasi kile. Hakuamini kwa kweli. Akatambulishwa wake zake wanne waliopendana, watoto wake baadhi wakubwa kumzidi yeye na wengine walilingana naye, huku wengine wakiwa wadogo kwake. Lugha wote waliongea Kiarabu kasoro Othman mwenyewe aliojua zaidi ya lugha 5. Wakapakuliwa chakula. Alipohitaji kukijua, alitambulishwa kama ni chakula kile kinaitwa biriani. Kwa hiyo alipohitaji kukijua, aliambiwa pia nyama tamu ya ngamia. Kwake kila kitu kilikuwa kipya machoni mwake. Aliendelea kutazama sherehe zile, akaonyesha chumba chake kwa ajili ya kupumzika. Kilikuwa ni chumba kikubwa chenye kila kitu ndani: TV, jokofu lenye vinywaji, soda, sharbati na hata matunda, choo, bafu, feni juu. Yani Godi alijihisi tayari yuko peponi. Kwa kuwa alikuwa amechoka mchana ule, akaona bora apumzike. Akaoga maji ya uvuguvugu, akajitupa kitandani. Usingizi mzito ukamchukua. Alishtukia akiwa anapapaswa, akafumbua macho, akuamini kile akionacho. Binti mrembo alikuwa mbele yake akinukia manukato yaliyomvutia. Macho akayakodoa. Mkononi wa binti yule alichorwa kama biharusi kwa piko. Ile piko ilimzidishia urembo. Alipocheki usoni, binti yule alifunika ushungi kutoruhusu nywele zake zionekane. Alimtizama kwa tabasamu pana lililoongezea urembo. Godi alikuwa ni mwanaume bwana, tena mwanaume rijali. Bila ridhaa yake wanaume wake ukasimama, na binti yule aliona hilo. Je, unadhani nini kitatokea? Mitihani inaanza kwa kijana Godi, na sheria za Kiislamu ni kupigwa mpaka kufa ukikutwa unazini. Atasalimika ndani ya nchi ya kigeni? Basi tusonge, usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Ukitaka kuungwa kwenye group la Simulizi Club la WhatsApp kwa mwanafamilia wa Simulizi Club, unaweza kunicheki kwa namba za simu 0688050331. Tuendelee. Macho akadondokea mikononi mwa binti yule. Binti yule alikuwa amechorwa kama biharusi kwa piko ilomzidisha urembo. Alipomcheki usoni binti yule, alijifunika ushungi na kutoruhusu nywele zake zionekane. Alimtizama kwa tabasamu pana lililoongezea urembo. Godi alikuwa ni mwanaume bana, tena mwanaume rijali. Bila ridhaa yake wanaume wake ukasimama. Binti yule akaona hilo, akaachia cheko huku akipeleka macho yake pembeni kwa aibu za kike. Nimetumwa nije nikuite chakula tayari kaka Ibrahim. Sawa, nakuja. Binti yule akageuka tayari kuondoka zake. Samahani binti, kumbe nawe ongea Kiswahili vizuri kama baba yako? Ndiyo, mimi nilishaishi sana nchi moja inaitwa Tanzania. Miaka 5 nilikuwa nafanya kazi huko. Aha, hivi unaitwa nani tena? Munaya. Okay Muna, basi nakuja. Binti yule akaufuata mlango na kuufungua, ili anataka kutoka, akajikuta akigeuka na kumwangalia Godi. Bila idhini akili yake Godi sijui ni ujana, Godi akajikuta akimkonyeza binti yule. Munaya akaachia tabasamu, akafungua mlango na kutoka zake. Godi akajinyanyua na kuichukua tisheti yake akaivaa juu ya singlet. Akavaa na vikobasi vyake kwa mwendo wa taratibu kabisa. Akasogelea mlango akaufungua na kutoka zake kuelekea sebuleni kwa ajili ya chakula. Sebule ile ilikuwa ni kubwa sana, yenye pande mbili, yani sehemu ya kupumzikia na sehemu ya kulia. Wanawake wenyewe walilia sehemu yao dining room, ila wanaume wao waliketi sehemu ya kupumzikia sitting room. Sehemu hizi mbili ziliungana kwa ramani ya nyumba hiyo. Godi alitokeza kwenye korido ndefu kutoka chumba cha mwisho, ndipo kilipokuwa chumba chake. Ila kutokeza tu pale sebuleni, akapokelewa na miguno kutoka upande walipokaa wanawake. Ikabidi ageuke kuwatazama. Wote wakaangalia chini. Ndivyo dini yao ilivyowafunza. Assalamu alaikum, akasalimia kama dini yao ilivyoelekeza. Wa alaikum salam. Hebu katoe hiyo kaptura ndo uvae suruali ndo uje hapa. Mzee Othman akamwambia akionekana wazi kuchukia. Godi akashangaa. Pale pale akageuka na kurudi chumbani kwake, ambapo alichukua suruali yake akaivaa chap na kurejea sebuleni kujumuika na wenzake akistaajabu aliyokuwa akiyaona. Pamoja na kwamba meza zilikuwepo, ila kulitandikwa mikeka chini na vyakula viliwekwa juu yake. Walinawa mikono na kula, hawakutumia vijiko kabisa. Utamaduni huu waliuona chuoni kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ila pale ilikuwa ni kawaida. Basi wakajiunga wakala. Tena wakati wa kula hakuna aliongea mpaka wakamaliza kula. Ndipo aliporudi kwenye kochi. Watoto wa kike walifanya usafi pale chini. Mwanangu Ibrahim, Mzee Othman alimuita Godi kwa sauti ndogo iliyojaa unyenyekevu. Muda huo sebleni pale watu walishatawanyika na kuacha wawili wale waliotoka gerezani pamoja wakipiga hadithi. Naam baba, najua mwanzoni ulikuwa Mkristo, ila kwa sasa umebadili dini. Vitu vingi bado hujavijua, ila ukienda mafunzoni huko Ganja utafunzwa kila kitu kuhusu dini yetu hii ya Kiislamu. Ila kuna vitu vidogo vidogo lazima nikuelekeze. Mfano, kuvaa bukta haifai mtoto wa kiume. Kitovu na magoti yako ni lazima uyastiri yasionekane, maana huo ndio uchi wako. Huku wa kike mwili wake wote haupaswi kuonekana, ila uso na viganja vya mkono. Sawa baba? Ndiyo baba. Wakaendelea kupiga stori, wakapiga hadithi za hapa na pale, wakakumbushana mambo ya gerezani kule. Mwishowe wakaagana, kila mmoja akaelekea chumbani kwake kupumzika. Siku iliyofuatia mzee Othman akatoka. Aliporejea jioni, alikuja kumwambia Godi ajiandae. Siku inayofuata atapelekwa katika chuo fulani hivi kiitwacho Baitul Muqaddas Islamia. Huko ataenda akaanze kujifunza dini. Akifaulu vizuri na kuijua dini, mafunzo atakayofuata mwaka mmoja baadaye ni ya kijeshi. Baada ya kumaliza ndipo Aajiriwe na Al-Qaeda au ndio aliosimamia mafunzo yake. Tena una bahati, utakuwa ukienda kusoma na kurejea hapa hapa nyumbani. Ndivyo Godi alivyofanya. Miezi 6 baadaye, Godi alikuwa ni Muislamu swafi, swala tano, tena mwenye imani kali kimuonekano. Alibadilika kwani alifuga ndevu zilizobadilisha sura yake ya awali. Mwaka mmoja baadaye akamaliza mafunzo yake akiwa kaiva vizuri na kupangiwa kwenda jeshini huko Ganja. Ila moyoni mwake kinyongo hakikufutika. Bado alitaka kuudhihirishia umma kuwa hakufanya hivyo. Yeye sio muuaji, hakuweza kumuua mpenzi wake Ruhaiya. Pia aliapa kuchunguza amjue muuaji na yeye amuue, ndo moyo wake ungetulia. Yaani amani ndio ingepatikana hapo. Kwa hiyo aliapa lazima siku moja arudi Ganyakite. Ndivyo alivyokuwa akiwaza kijana huyu. Siku zikazidi kusonga, Godi akazidi kuiva. Ni lazima tuuangushe utawala wa Marekani. Lazima tulipige jengo lao kubwa la Pentagon na tugawane vipande vipande ili wajue hatushindwi na kitu. Wamenisaliti, lazima niwalipizie. Ilikuwa ni sauti ya kamanda mkuu wa kundi lile, yani Osama bin Laden, mbele ya wahitimu 500 waliohitimu mafunzo ya kikomando. Na tuliwachagua kujitoa muhanga ni Komando Ibrahim, Othman pamoja na Samir Al-Huthma. Samir akiwa rubani ataenda kuligonga hilo jengo na itakuwa ushindi kwetu. Basi watu wakashangilia baada ya maongezi yale. Ila Godi alistaajabu kidogo. Dini yake hiyo mpya ilimkataza kujiua. Leo anaambiwa akajiue kwa kisasi cha mtu, eti anadanganywa jihadi kivipi? Ilo alikumwingia akilini. Katika hilo jengo kubwa la Marekani hakuwa na shaka Waislamu pia wapo, watoto, wanawake. Vipi ashiriki kuua watu wasiokuwa na hatia? Hapana, moyo wake ulikataa kabisa. Akakumbuka bado ana deni duniani juu ya aliyoharibu maisha yake, leo afe bila nadhiri yake kutimia? Hapana. Moyo wake ukazidi kukataa. Sasa afanyaje? Akikataa atauawa, tena kwa kuchinjwa akionekana msaliti. Hakika Godi bado alikuwa na mtihani mkubwa kufaulu kwake, ikiwa ni asilimia chache sana. Je, unadhani Godi ataamua nini? Kujitoa mwanga Pentagon au kuchinjwa kama kuku? Yaani achinjwe na lile kundi hatari la Al-Qaeda. Yaani maisha yake kwa mara nyingine yanaingia hatarini. Tuonane katika sehemu ijayo kwa mwendelezo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika channel zetu za Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0743 217 523. Alika marafiki zako kadri uwezavyo. Asante na kwa heri.